Yako umejikita sana kwenye mahusiano, unajua unanivuruga.
Sasa nani Devotha alionekana kwamba alikuwa ni one ambaye amehusika kwenye audio yako kwenye ile clip alikupeleka sehemu ya makeup. That's why tumeingiza kwenye hii project ya Ningekuwa Demu. Ndio maana tunamuongelea hapa na ameonekana baada ya hii project yako bro. Unasikia, unanielewa vizuri? Hii Ningekuwa Demu uzinduzi Wasafi pale kwenye interview umeenda naye. Ningekuwa Demu unasikia kwenye makeup alikuwepo. Dulla, tuweke wazi bwana Dulla, usitufanyie hivyo bwana Tanzania. Mbona tufanyie hivyo Dulla? Kweli Dulla? It's another time and I hope you good kinoma noma. Straight kabisa kwa siku ya jana bwana, kama unakumbuka kupitia YouTube channel ya Dulla Makabila, na kama tunavyomjua Dulla Makabila ni msanii wa Singeli. Bwana aliachia jana ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Ningekuwa Demu. Kupitia Instagram nadhani utakuwa ushaanza kuona mapicha picha fulani hivi kuanzia siku ya jana yametrend kinoma noma kuhusiana na cover photo ambayo alikuwa ameipost Dulla Makabila, ilikuwa ikimuonesha amepaka makeup, ana wigi kali. Alafu kitu kingine kama tunakumbuka Dulla Makabila alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada fulani hivi mweupe mweupe kama shombe shombe, alikuwa anajulikana kwa jina la Afia Makabila. Poa, tuachane nayo. Kuna mahusiano mapya. Unajua ni yapi? We gonna have exclusive with Dulla Makabila all the way kutoka kwenye kiwanda cha Singeli. Hii ni Kaskazinimix, usisepee mtu wangu. Bwana maeneo fulani fulani hivi kwenye michezo yake bwana. Kumbe mshikaji exclusive. Anapenda sana kucheza game bwana. Sasa muda fulani ya kutulia huwa unamkuta, unaweza kumkuta maeneo kama haya. Ila sasa hivi nimemkamata, naomba tuongee naye mawili matatu alafu then tutajua. Najua una maswali mengi. Mimi niko hapo kwa kuwakilisha wewe. Dulla Makabila. Ni aje mzee?
Niambie ndugu yangu.
Kama kawa issue.
Fresh.
Mkono bwana, nimekuvamia kwenye sehemu zako za kujiachia mwenyewe. Hili ndo dude gani? Da babu, mnacheza magemu kama mko Ulaya babu.
Hii bwana unalivaa ili mzee, afu unakuwa unajikuta kwa uwanjani unapigana nini. Mimi napendaga sana game hiyo ya kupigana.
Ah, ndo anaita 3D eh?
Yeah.
Ah, okay. Okay bwana, jana bwana uliachia ngoma yako Ningekuwa Demu, si ndio?
Na kabisa.
Kupitia YouTube channel yako ambayo ni official video, I mean audio. Lakini mpaka sasa hivi mwanangu, God bless mwanangu yuko trending number 3 mzee. Yaani umefanya kitu gani mzee?
Mimi kwanza nimefanya kitu cha tofauti sana. Unajua yani subscribe wangu ni wadogo, lakini nimeweza kuifikisha audio yangu namba 3. Sio kitu kidogo unajua. Alafu kisingeli singeli haijawahi kutokea. Mwaka jana nakumbuka nilifanya dua. Dua ilishia namba 8. Hii audio imefika namba 3. Kwa naamini kabisa video yake ina uwezo wa kukaa namba 1 kwa muda wa kutosha tu. Cha msingi nitaongeza tu juhudi na naamini kabisa namba 1 ina uwezo wa kufika. Audio itafika namba 1 na video nayo pia itafika pia namba 1.
Video lini inatoka au isharekodiwa tayari?
Video tunaingia location kesho asubuhi. Yeah.
Okay, so let's talk about Ningekuwa Demu ambayo ni official audio ambayo video bado. Idea huu ambaye amekuletea hiyo idea ya Ningekuwa Demu.
Idea ni mimi mwenyewe ndio nakaga natengeneza tu idea zangu. Sasa mimi naandika kwanza title, baadaye natunga, hapo ndo naandika.
Yaani title inamaanisha unaanza kutunga kwanza kichwa, I mean jina la nyimbo, then ndo unakuja unatunga nyimbo kabisa.
Yaani kwa mfano hapa naweza nikakaa nikasema labda napenda game. Vizuri. Alafu napenda game yake, labda title imekuja kutoka na labda nimekuta labda kwenye game. Ila nikaenda home nikaandika napenda game, nikapiga mstari. Nikatafuta nyimbo napenda game. Kwa hiyo napenda game sasa naanza kuiadisia game gani naipenda pale. Kwa hiyo mimi naanza kuwa na title. Nilikaa nikasema nataka nyimbo inaitwa Waongo, na nikapata. Nikasema nataka nyimbo za Dua, nikaipata. Nataka nyimbo inaitwa Mtoto Kimedamshi. Ukiangalia idea zangu sio za kawaida, najaribu kufanya tofauti sana kwa sababu mwisho wa siku nahitaji mashabiki zangu wasinizoee. Kila siku kitu kimoja watu wanakuama. Kwa kufanya vitu tofauti watu wanaendelea kusurvive kwenye muziki. Hata Diamond tunamtazamaga waga anajaribu sana kugusa sehemu tofauti tofauti. Kuna kipindi alikuja akatugusia kwenye kama mdundiko ile mdogo mdogo, aliimba Uswahili mule. Mondi akaja akatugusia kwenye duara. Mondi sometimes anapiga kizungu kingi. Kwa hiyo muziki unataka hivyo ndio.
Okay, so ile audio ya Ningekuwa Demu tumeanza kuona official audio yake, cover photo ya ile audio. Ulikuwa umeonekana umejipiga makeup moja ya bei sana mzee, umewaka sana hapo kala na wigi moja pale. Amazing. Hebu mtazamaji unaweza kaangalia hadi sasa hivi kwenye kucha zile rangi rangi kama unazikumbuka bado hazijafutika. Nani alikupa hiyo idea mzee kufanya vile mzee?
Yote ni mimi mwenyewe. Yaani nashukuru Mungu kwamba kichwa changu kinachimba sana, kinafikiria sana vitu ambavyo Ambavyo vigumu na vifikiriki kirahisi. Kwa hiyo nakaa mwenyewe nikawaza, nikasema mwanangu fanya hivi. Watu walinipinga. Sema Dulla kweli unafanya hivi? Nikamwambia sikiliza, mimi mdogo si wenu, nataka twende kwenye makeup nikapodolewe iwe 1 2 3. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Amna mtu yoyote ambaye alikuja akakupa hilo wazo labda au akakuchangia kwa mbali kidogo afu then ukaipata idea kamili kabisa ya kufanya hivyo?
Hakuna.
Ilikuwa ni jana, lakini nikaona kwenye interview yako kuna mdada ambaye alikuwa pale ambaye anajulikana kwa jina la Devo. Nadhani ushanielewa. Na yeye katika maongezi yake pia akasema kwamba mimi I was the first one kwamba nilimpa idea na nikaenda hadi saluni nikamtafutia sehemu ya makeup. So yeye aliongea kama vile na inaonekana ni mtu wako wa karibu. So kuna ukweli wote au aliongea just kwenye on interview?
Alishiriki lakini sio kwa asilimia zote, ila alishiriki pia.
Alishiriki lakini sio kwa asilimia zote.
Yeah.
Kwa nini Devo, I mean nimekutajia jina la Devo kama umechange mood hivi Dulla?
Nimefly tu, sinasikia bwana, nimefly tu kusikia.
Serious?
Yeah, nimefly.
Okay, poa. Ngoma video inakuja, umesema ushashoot eh?
Ndio naingia location kesho asubuhi.
Poa, kuna baadhi ya, I mean kuna moja wapo ya interview ulionekana na mtu akakuuliza kwa nini uliamua kushoot ile I mean ile clip ambayo inatambaa mitandaoni, na ukasema ile mwanangu mimi niko location pale na shoot video. So what is there kwamba ilikuwa una shoot video na wakati sasa hivi umeniambia video utashoot kesho au ilikuwa ni vipi mpaka ikapelekea ukarekodi vile? Alafu kingine katika ile clip ulirekodi ambayo back song ilikuwa inasikika ni ya Mbosso. Watu wakauliza Instagram kwa nini haukutumia labda kuweka hata kipande chako cha ngoma, the way ile video ile clip unajua imetrend sana inavyosogea na ingekuwa inasikika ngoma yako.
Haiko kitu kweli nilikosea na nilipata hilo wazo baadaye sana. Yeah. Hilo wazo nilipata baadaye sana.
Okay, kwa kutokana na ile clip ambayo umeonekana umepaka makeup na umevaa wig, imekuathiri kitu gani au kuna upungufu gani uliouona au imekuletea sana faida?
Mimi sijaniathiri chochote. Haijaniathiri chochote. Najua tu kujisapoti katika kazi zangu. Sidhani kama kuna chochote ambacho kimenipungukia. Nipo sawa.
Hamna ujumbe uliopata ambao wa negative tofauti kutoka kwa wasanii wakubwa au watu wako wa karibu ambao unafanya nao kazi?
Amna, sana sana Madee tu aliniposti akanipongeza kwamba nilichokifanya ni ubunifu. Yeah. Hicho ndio nilichokiona.
Okay, poa. Let's back kidogo Makabila, kama nakurudisha nyuma. Upo kwenye mahusiano kwanza sasa hivi?
Yeah. Moyo mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Shemeji yetu ndo yule Devo. Devota.
Hebu tuendelee maswali mengine.
Dulla. Tuendelee na swali jingine.
Endelea maswali mengine. Yeah.
Okay, poa. What about Fia Makabila ambaye ni mwanadada ambaye amekuja juzi juzi hapa ambaye tumekuna naye na tumemjua kabisa shemeji yetu kwenye safari ile ya Kigoma ya kina ya Wasafi, umemintroduce karibia kwa wasanii wote, watu waliokuwepo ukawa unawaambia huyu ndio shemeji yetu. So kimetokea kitu gani bro mpaka yani imefanyika kama sitofahamu, na yeye mwenyewe muonekana interview anasema kwamba mmetengana?
Siwezi kuzungumzia. Sijawahi kuwa tayari kumzungumza kwenye interview yoyote.
Mashabiki zako wanataka kukijua hicho kitu maybe nani Makabila, lakini wanakuwa wanashindwa nafasi ya kukuuliza, na watu ndio wewe ulivyointroduce kwao na wakampokea kama vile, alafu umemuondoa. Kwa nini sasa kama ulivyomleta uliwaintroduce alafu ameondoka, hauwataki kuambia hata sababu ni nini?
Nitawaambia lakini muda bado, muda ukifika nitawaambia.
Kweli?
Kweli?
Okay, poa. Na tumesikia una beef na Lava Lava, kuna ukweli wote hapo chini?
Hapana, sina beef yoyote, nipo sawa. Sina beef, kweli nipo sawa.
Inasemekana kwamba Devo yeye Devotha, I mean, alikuletea zawadi na zile zawadi zikakosewa bwana, zikapewa kwa Lava Lava, lakini zilibidi zije kwako.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho.
Dulla hapa inaonekana kama unanipanga.
Unajua
Yaani interview zote babu watu tunaona huko ma Instagram. Jamani, Dulla naona kama hataki kutuambia maisha yake sasa hivi. Kwa nini Dulla? Hem tuweke. Unajua Tanzania tunapenda muziki wako, mashabiki wako ndio wanapenda muziki wako.
tumebadili formation, tumebadili tu mfumo.
Umebadili mfumo. Unamaanisha nini unaposema umebadili mfumo?
Badili tu mfumo, zile style za kuweka vitu open na jaribu kidogo kubalance.
Kwa hiyo sasa hivi pia hauishi naye tena,
Nice, shida.
ambaye Devotha ndo kaja kukava ile nafasi kidogo.
Kwa sababu hadi kwenye interview jana Wasafi nasikia ulikuwa naye chini nini pale kwa kuscott, mix up posting nini, good nini, akawa kuishi.
No comment.
No comment about Devo. Dulla Makabila, tuambie bwana, Watanzania wanataka kujua, yaani kuna zile comments ambazo zinakuja kwa negative, kwa positive. So kama wewe unakuwa ni mmoja wapo ambaye mhusika mkuu kwa unaongea jambo ambalo unaweka sawa, hata wao kidogo wanatuliza mioyo, hata pressure zao jamani, eh? Tuambie jamani, tunataka tujue, tupe uhakika babu.
Ndugu yangu, tutaongea usijali. Masuala mengine ni nahitaji kuweka private kidogo. Ila utafika muda tutazungumza. Wewe ni ndugu yangu, tunaongea vitu vingi sana.
Kwa nini kwa Fia ilikuwa sasa utambulisho, lakini kwa Devotha kama imekuwa kama imeblokiwa blokiwa hivi, yani kama haitaki kuwekwa straight waza, lakini ukaribu wenu unatuonesha hiyo. Bwana Dulla, hujua ushakuwa na ukaribu na wanawake wengi mjini, kina Wanjala, kina Mashalove. Kwa nini haijatokea kwa hao lakini imekuja kwa Devotha?
Tutaweka sawa hiyo mzee. Nafikiri
Na zile zawadi zako za kwa Lavalava umezipata, lakini
tutaweka sawa nasema.
zawadi bado hujazipata.
Sijasikia chochote kuhusu zawadi. Ni uongo, uzushi tu.
Kwa hiyo Devotha ametudanganya kwa sababu yeye mwenyewe alionekana kwenye baadhi moja ya interview amesema tatizo la kugombana na Makabila na Lavalava kweli nilileta mzigo, lakini mtu ambaye nilimpa hakutakiwa kupeleka kule kwa Lavalava, ilibidi apeleke kwa Makabila, mpaka ikapelekea chanzo cha Lavalava kugombana na Devotha, na ambayo hiyo bifu ipo kwa chini kwa chini na inaonekana ni kubwa sana, ambayo iko chini kwa chini baina yako wewe na Lavalava.
Hapa mimi nachojua ni ndugu yangu. Kama kuna utofauti wowote tutazungumza, tutaongea.
Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako.
Hamna, yani mimi siwezi kugombana na Lavalava kwa sababu mwanamke. Yule ni ndugu yangu, siwezi.
Nasikia
Anzaje yani? Hasa hivi kwenye katoka kwenye post ndugu yake anaandika picha nika comment pale.
nyinyi si wasanii bwana, nyinyi si wasanii, mnatucheza sisi akili tu bwana Dulla.
Sasa singe support basi kazi yangu. Kwa support ina maana ananikubali. Sidhani kama kuna tatizo.
Kwa hiyo ule msemo wa kama ulivyosema Lavalava ni ndugu yako, so it means kwamba kula cha ndugu kula na mwenzako, ingawa hutaki kutuweka wazi Dulla.
Ndugu yangu, naona kama tumeishi, naona kama tumeishi hapa. Tucheze game. Tucheze game ndugu yangu.
Dulla, kwa hiyo hutaki kutuweka wazi kabisa.
Tucheze game kaka. Tutaongea tena siku nyingine. Maana maswali unajua, maswali yako umejikita sana kwenye mahusiano unajua. Unanivuruga.
Sasa nani Devotha alionekana kwamba alikuwa ni one ambaye amehusika kwenye audio yako, kwenye ile clip alikupeleka sehemu ya makeup. That's why tumeingiza kwenye hii project ya Ningekuwa Demu. Ndio maana tunamuongelea hapa na ameonekana baada ya hii project yako bro. Unasikia, unanielewa vizuri? Hii Ningekuwa Demu uzinduzi Wasafi pale kwenye interview umeenda naye. Ningekuwa Demu unasikia kwenye makeup alikuwepo. Dulla, tuweke wazi bwana Dulla, usitufanyie hivyo bwana Tanzania. Mbona tufanyie hivyo Dulla? Kweli Dulla? Bwana, kama tulivyomsikia Makabila mzee wa Ningekuwa Demu. Mshikaji, kama tulivyoona clip nyingi sana zimetambaa huko Instagram na vitu kama hivyo, mahusiano mapya. Nimeongea naye kama nilivyokuambia before kwamba nitaongea naye mengi sana, na hapa tumeongea kibao kibao. Lakini kuhusiana na mahusiano yake mapya na ili goma jipya. Goma jipya nakubali kweli limeenda hadi trending namba 3 YouTube, ambayo ni official audio. Sio video hiyo, ni audio ambayo iko trending namba 3. Poa, kwenye huku Ningekuwa Demu kakubali fresh kila kitu, nimefanya makeup, nimevaa wigi, mpaka rangi za kichwa umeziona. Lakini mahusiano yake amekausha live. Alichosema kikubwa kwamba atatuambia, lakini amini mimi mwanangu kutokea hapo hapo Kaskazini Mix, usisahau kusubscribe. Pia pale chini kwenye channel yetu kuna sehemu ya description, pale kuna link ambayo itakupeleka kwenye WhatsApp, na pia vile vile usisahau kupakua kupitia App Store pamoja na Google App. Leo nimeingia maeneo ya Kijitonyama, kuna sehemu moja hivi inaitwa GameX. Sehemu ya kucheza cheza game fulani hivi, au sio? Kambana hapa Makabila amekataa kuniambia ukweli ukweli, lakini bwana Watanzania tunaona bwana, ukiwa kama hujui kunusa, hujui kusikia, hata macho ya kazi kwa kuona. Mimi hapa Twitter pia unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram yangu. Usisepee.